Usipende kusikiliza maneno ya watu wanapozungumza kama wenyewe hawaridhii na wewe. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, kutoka Ibn Abbas Allah maradhi amesema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man tasammaa haditha qaumin, yule ambaye mwenye kusikiliza mazungumzo ya watu fulani, wahum lahu karihun, na hali ya kuwa hao watu wenye kuzungumza kwa huyo mtu kuwasikiliza wanachukia, subba fi udhunaihi, pata mwagiliwa katika masikio yake, al-anuqu yauma alqiyama, risasi siku la Kiyama, kutokana na ubaya kwa hiyo wa kusikiliza mazungumzo ya watu ambao wao wenyewe hawana radhi na wewe. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa Imam Bukhari.